Hiyo ndio taarifa rasmi. Sasa habari ya kituo cha afya Magoma ni changamoto ambazo wengine kwa mnajua. Hata mlikuwa mnauliza maswali hapa, mmefanya utafiti, zimekuja hapa tume na diwani ana majibu. Ukisema fulani ameiba lazima uthibitishe, si ndivyo inavyokuwa? Huwezi kusema mtu amechakachua alafu uje ukiitwa mahakamani utasema. Kwa hiyo ndio hivyo, wamelalamika matumizi ya fedha kituo cha afya Magoma. Wamekuja wataalamu wamechunguza, hawajakamata wezi, si ndio? Kamati imekuja CAG, taarifa ipo serikali kuu, itatolewa pamoja na miradi mingine mingi ambayo ilikuwepo. Nitaka nianze hivyo, lakini nataka niwaambie tu kwamba hii kazi sio kazi rahisi. Hii miradi ambayo imetajwa, mna vijiji vitatu, karibu kila kijiji, kila sekondari, kila shule ya msingi imeguswa kwa miradi ya maendeleo, na mlikuwa mnapewa fedha ambazo zimekamilika. Kata zingine walikuwa wanapelekea fedha kumalizia maboma, alafu wanachangishana kupitia saida. Hiyo shule yenyewe ukienda hapo Kibogwe kuna majengo hapa anayoota hapo kama uyoga, hakuna mwananchi amechangishwa, isipokuwa watu wamepewa kazi wamefanya na wamelipwa. Hii shule hapa ipo kama shule ya high school standard kabisa. Kituo cha afya yeye imepewa zaidi ya milioni 635, lakini yeye imepata fedha shilingi bilioni 1. Bilioni 1 ni milioni 1,000 ya Sericho pale. Fedha zimepungua, tumekaa baraza la madiwani tukaongezea zingine milioni 630. Unasimama hapa unasema hujaona hela ya halmashauri. Hakuna diwani ambaye amesimamia miradi katika halmashauri nzima kama Maligiri. Maeneo mengine madiwani tumegombana. Huyu diwani hapa anatembea kwa miguu usiku na mchana, ameleta miradi, anaongea hapa amenyamaza kama hamjasikia kitu. Mimi sijapenda hiyo, lazima niwaambie. Wanasema unakidharau kama unacho, subiri ukose. Alafu hakipo, si ndio? Ng'ombe kama ana mkia alafu hana kidonda, huwa mkia huna kazi sana. Lakini mkia ukikatika afa akapata kidonda na nzi wapo. Sasa tafuta mkia afa upate wakati wapo vipi? Mnanielewa lakini? Wangapi wamenielewa? Kwa sababu lazima tuzungumze hapo kweli. Yaani katika watu ambao nilidhani mnakuja hapo mnamshangilia diwani, mbunge, mama rais, fedha zote hizo. Singepeleka mimi katika madiwani ambao najivunia kwa kweli ni pamoja na Maligiri. Sawa sawa. Pigie makofi mheshimiwa huyu. Sasa nataka niwaambie tu kwamba hii kazi yote hii lazima pia niwe mkweli. Kazi ya kuleta fedha katika jimbo hili la Tarime vijijini na kata ya Binagi ilianza tangu mwaka 2019 wakati mimi nikiwa naibu waziri wa TAMISEMI na ndugu yenu Injinia Nyamuhanga akiwa katibu mkuu. Mpigie makofi Nyamuhanga. Na katika shughuli zenu zote mwe mnamkumbuka, amechangia sana. Na mimi nilimwambia kwa kuwa hoja iliyopo sana hapa mkoa wa Mara ni viongozi wanapata nafasi kubwa alafu hawasaidii nyumbani kwao. Na tunayo majina ya watu wakubwa ambao tuliwahi kuwapata, lakini walipotoka hatukunufaika. Ukweli wa Mungu nilimwambia Nyamuhanga lazima sorori kwake ilingeka. Ndio tulianza, mnakumbuka, kuleta hapa fedha za miradi, mkaanza kupata madarasa na hata hicho kituo cha afya fedha zimetengwa wakati katibu mkuu Nyamuhanga akiwa pale TAMISEMI. Na ndio wakati mimi nilikuja kukagua hapa. Hata fedha ya kujenga Kibogo sekondari iko na wakati wake. Na miradi ile ambayo tuko tumeweka, bahati nzuri ametoka yeye, nimetoka na mimi, lakini bado serikali imeendelea kuheshimu maombi ambayo tuliacha TAMISEMI. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia. Fedha zingine hizi ameleta fedha, usiangalie miradi ya Binagi peke yake. Hizi fedha ukijumlisha hapo haraka ni karibia bilioni 2 kwenye kata moja au bilioni 3 kata moja. Hakuna kata katika jimbo hili utakuta umepokea fedha karibia bilioni 3. Labda zile za Kemambo na Matongo Na zenyewe kwa sababu ya mgodi wa Nyamongo wao wanapata mgao mkubwa zaidi. Leo Mheshimiwa Diwani ametaja hapa kwamba mnazo fedha za CSR. Mkumbuke mimi nimeingia hapa 2020 na Mheshimiwa Mwaligiri. Bahati nzuri mwenzangu alikuwepo. Lakini hizi shughuli ziliachwa na wenzetu. Hizi fedha za Nyamongo zilikuwepo wakati miaka 5 iliyopita. Wenzetu wao waliamua zitumike kwenye kata 5, vijiji 11 vinavyozunguka mgodi wa Nyamongo. Mimi nilipokuja nikawaambia waheshimiwa madiwani kwamba mimi ni mbunge wa jimbo lenye kata 26. Na karibu maeneo yote yana changamoto. Kwa hiyo madiwani walitukubalia, tukapeleka mapendekezo, fedha tukazigawanya. Kwamba tukipata zile fedha 100%, 70% tukazipeleka zibaki karibu na
Hongereni sana na uendelee kutupigania. Kabla sijaendelea na mengi, niweze kutoa mafanikio tuliyoyapata kwenye kata hii ya Binagi. Kwenye kijiji hiki cha Magoma tumepata fedha za majengo kwenye sekondari tangu ulipochaguliwa kuwa mbunge, tulipata milioni 80 kwa ajili ya Uviko. Tulipata milioni 80 kwa ajili ya madarasa. Tulipata milioni 50 kwa ajili ya nyumba ya mwalimu 2 in 1. Tumepata bweni milioni 100 kwa ajili ya watoto wetu ili waweze kusoma vizuri. Kwenye shule za misingi, shule ya Kebugwe tumepata milioni 40 kwa ajili ya madarasa. Shule ya Magoma tumepata milioni 40 kwa ajili ya madarasa. Kule Nyamwigura tulipata milioni 80 kwa ajili ya miradi ya Uviko. Lakini tumepata milioni 80 kwa ajili ya madarasa kwenye sekondari ile ya Nyamwigura. Na kwenye mwaka huu tulipata darasa moja milioni 20. Shule za misingi Nyamwigura, shule ya Tumaini tulipata milioni 40. Shule ya Nyamwigura tumepata milioni 80, milioni 40 mpaka sasa zinaendelea. Tumepata milioni 10 10 kila shule kwenye shule 5 kwa ajili ya choo ya shule. Na kwa kipindi hiki miradi inayoendelea tumepata milioni 35 kwa ajili ya nyumba ya mwalimu, fedha ya CSR kutoka mgodini ambayo ni juhudi zako. Tumepata milioni 25 kwenye shule ya Nyamesocho. Nyasaricho, shule za msingi tumepata milioni 40 kwa ajili ya madarasa. Tumepata milioni 10 kwa ajili ya choo kule Nyasaricho. Tumepata bilioni 1 na milioni 630 kwa ajili ya shule ya sekondari ya Nyasaricho. CCM oye! Nani kama Mama Samia? Nani kama Waitara? Hapa mafanikio ni mengi sana mheshimiwa. Baada ya kusema haya mafanikio, tunayo changamoto kwenye kata hii. Leo nitaongelea upande wa afya. Kwa juhudi zako Mheshimiwa Mbunge, tunazo zahanati 2 na kituo cha afya na tuna vijiji vitatu. Zahanati 2 zote zinafanya kazi.
Yeah.
Kituo cha afya kinafanya kazi. Tulipatiwa milioni 654 zilitumika kujenga kituo cha afya.
Asante Mheshimiwa Diwani, unaweza kuendelea na hii.
Mheshimiwa Mbunge, kwenye kazi zote hizo, kwenye zahanati zote hizo na kituo cha afya, kwenye zahanati hakuna mganga anaishi kwenye hospitali, kwenye zahanati yake. Hatuna nyumba za waganga kwenye zahanati hizo. Lakini Mheshimiwa Mbunge, kwenye kituo cha afya Ambayo shida yangu kubwa nilipoingia madarakani 2015 nilifikiria kwamba kituo cha afya hicho kilichojengwa na wananchi mpaka kwenye linta kitakuwa kimefanya kazi na mimi niweze kuhudumiwa kwenye kituo hicho. Mpaka leo hakuna mtoto analazwa kwenye kituo hicho. Mheshimiwa Mbunge, ni kweli kabisa majengo yamejengwa, majengo mengi sana yapo, lakini hakuna jengo ambalo limekamilika, yanazeeka bila kutumika. Ninaumia sana na jambo hili. Nikuombe, ingawa kwa mwanaume haipaswi aseme niko chini ya miguu yako, lakini niombe utakapoenda bungeni uhakikishe kwamba kituo cha afya hiki hata mama na mtoto inakamilika, watoto wanaozaliwa mle na wakina mama wanajifungulia mle, na tupate na mambo mengine. Majengo yote yapo, jengo la x-ray lipo, maabara ipo, lakini kwenye majengo yote hiyo hakuna jengo hata moja linashughulikiwa. Bajeti iliyopita ya mwaka jana tulipitishiwa milioni 300, ukaipeleka bungeni ikarudi kwamba tutapewa milioni 300. Mpaka leo nilifika kwa wananchi nikawaambia kwenye bajeti tuna milioni 300 ili uweze kukamilisha kituo cha afya. Mpaka leo Mheshimiwa Mbunge hatujaziona na kazi haijaendelea. Ninaomba